Tuna viongozi wetu wanapigwa, tulikubaliana hawa ndio waliokuwa wametupa nafasi pale Mlowo. Ilikuwa ratiba ni ya kwao ACT, lakini tukakubaliana Chadema na ACT kwamba kwa sababu anapita kiongozi wetu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kusalimia dakika 10 ili aendelee maeneo mengine pamoja, ikakubaliana vizuri kabisa. Hebu wapigeni makofi ndugu zetu hawa, wana busara sana ya maendeleo Chadema. Na sisi tumekubaliana kwamba adui yetu sio sisi vyama vya upinzani, adui yetu ni Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu, na mimi binafsi nimeona ACT mkoa wa Songwe chini ya ndugu yangu Zambi, kwa kweli naona kamanda, tunatakiwa kukomaa na kile kilichofanyika siku ile ndio kukomaa kwenyewe.
Ya.
Ndugu yangu huyo alikamatwa, alipigwa, aliumizwa mguu, naye tulikaa naye pale lock up, lakini nashukuru sasa anaendelea na kampeni. Mungu akubariki sana, tunamshukuru sana kwa maana kwa kukomaa. Ninaamini wewe ni kamanda na tarehe 27 tutashughulikia sisi mko pamoja bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Sasa kwa sababu wanaenda Mlowo, nisimcheleweshe sana, ninaomba nimpe nafasi hata dakika moja aweze kusalimia kwa niaba ya wengine, lakini huyu hapa anaitwa, yeye ni katibu wa ACT, atamtambulisha pia ndugu yangu mwenyekiti, atamtambulisha na katibu wako ili waendelee na safari. Hizi ndio busara, ndio tumekusanyika hapa na ndege wenye mabawa yanayofanana huruka pamoja. Sawa sawa.
Asante sana. Upinzani safi. Upinzani safi. Upinzani safi. Yaani ifike mahali kusiwe na shida, mkasikia amepita kiongozi wa ACT Wazalendo na akatamka neno peoples, watu wakajibu peoples, peoples. Isifike mahali kwa na shida, akipita kiongozi wa ACT Wazalendo na akatamka ACT Wazalendo, taifa la wote, maslahi ya wote. Ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Ezekia Elia Zambi, ndiye mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Songwe. Lakini pia hapa niongozana na wenzangu, anayeonekana hapa anaitwa Samuel James Mwilwa, ndiye katibu wa jimbo la Mbozi chama cha ACT Wazalendo. Na nilipokuwa nikipita naelekea Mlowo, tuna safari tunaelekea Mlowo, tulikuwa na mkutano wa kampeni hapo Igamba Chamani, tunaenda kumalizia pale Mlowo. Nikaona itakuwa sio busara nikipita bila kumsalimia Mr. Haonga, na juzi tulikuwa naye kwenye kichapo kipigo kikali. Juzi nimekaa na Mr. Joseph Mbilinyi pale ndani, wakati nimekaa Roka, nimekaa Selo, akanambia Zambi mwenyekiti wa ACT, bwana, huu ndio maana ya upinzani kamili. Ambia bwana mwenyekiti wa kando usiseme hivyo, mwenzio kisogo kinauma na miguu inauma. Anasema Zambi, huu ndio upinzani kamili. Kwa hiyo jamani, kiuhalisia ni kwamba sisi wote ni wapinzani. Sisi wote ni wapinzani na letu sisi ni moja. Leo niongee kauli moja ambayo sijaizungumza na ipo rohoni mwangu muda wote. Mimi Zambi asili yangu ni mpinzani. Mimi asili yangu ya ndani ni mpinzani. Mimi ni simba wa porini. Popote ninapopita, ninapoona kuna nyasi za kijani, naingia kuwinda swala, sijali pana nani. Na mimi hiyo ndo asili yangu. Mimi nikifika sehemu nikiona pana nyasi za kijani sipendi, naingia kuwinda swala mahali hapo, nimkute Kafu ndugu yangu, TLP ndugu yangu, Chadema ndugu yangu, upinzani wote ni ndugu zangu. Naambia Zambi, kama ikifikia pointi siku ambayo mkaja mkaamua rasmi upinzani kuungana kwa kitu kimoja, kwa sauti moja, hii nchi mabadiliko ni lazima yawepo. Sana tu. Yaani lazima yawepo. Na mimi ndugu zangu wa Chadema ninajua wengi sana mmeunguliwa wagombea. Tena sio kwa sababu za msingi za kikanuni. Wengi mmeunguliwa wagombea. Na sisi letu ni moja, sauti ni moja. Pale tunapoona mgombea wa ACT ana nguvu, kampeni ya ACT ashinde. Pale mlipoenguliwa mgombea wenu wa Chadema, wameengua mgombea wa Chadema kwa msau wa ACT, hawakujua kwamba naye pia bendera yake ni moja, kampeni kula yule akashinde. Mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko, tunataka upinzani ndio ambao ushinde. Maeneo ya kata ya Lungu Kuna baadhi ya vitongoji kama kitongoji cha Ivululu, Shikwale na vitongoji kadha wa kadha wameondoa wagombea wetu wa Chadema kwa sababu sio kanisa la Kikalulu. Lakini ndugu zangu wa Chadema, msihuzunike sana maeneo yale. Sisi ACT Ivululu na Shikwale tuna wagombea ACT. Kwa hiyo tupo kitu kimoja, ndugu zangu Chadema. Mungu awabariki sana na niwatakie kampeni njema.
Huyu bwana nimemuona sana akijieleza sana kwenye kipigo kile jinsi alivyopigwa. Pole sana. Yaani nilipokuona hapo nikaona ile sura ndio yenyewe.
Asante sana.
Kile kipigo poleni. Sasa bwana Haonga amepona kupigwa, wakasema Mheshimiwa Mbowe hakupigwa, Sugu hakupigwa.
Asante.
Sisi na Suna ni nani wewe?
Mdude.
Mdude tumepigwa sana. Pole sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Tunatakia kila la heri, lakini tunaamini ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto.
Sawa sawa.
Yale tuliyopitia juzi tunaamini yanatujenga, hayatubomoi, kwa sababu wananchi wote wanalaani kile kitendo.
Sawa sawa.
Kikubwa nilichofurahi zaidi ni kuona bado uko imara. Maanake mwingine angekuwa kipigo, angekuwa ameingia mitini kwamba kama ndio siasa hivyo basi ngoja niamue kusepa. Nakushukuru sana na nakushukuru katibu pia. Mungu akubariki sana, kwa sababu ninyi mnaelekea Mlowo, basi na sisi tunamalizia hapa, tunaenda kituo kinachofuata hapo Zezeta Kati shuleni. Baada ya hapo mimi naenda sasa tena hii zege leo hailali hakuna kulala.
Aha.
Pigeni makofi, wapigeni makofi ndugu zangu, na tuanze kwa namna ya mfumo. Asante.